Umesema kwamba series ya Playboy ina relate na maisha yako ambayo unayapitia kwa sasa, si ndio? Na kwa siku za karibuni kumekuwa na caption nyingi sana kwenye posti za baba wa mtoto wako. Kwa mara ya mwisho aliposti nafikiri aliandika mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Je, kwa namna yoyote zile caption zinahusiana na mahusiano yenu? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa sasa mkoje kwenye mahusiano yenu? Mmeachana au bado mko kwenye mahusiano? Mko kwenye mahusiano na nini kinaendelea kati yenu?
Kuhusu swala la caption ya yeye, kiukweli siwezi kuzungumzia kwa sababu sijui amefikiria nini na yeye ndo aloandika. Kwa hiyo hilo swali nahisi litamhusu yeye mwenyewe, siku kukutana naye mnaweza mkamuinterview akalijibu. Kuhusu kwamba tupo au hatupo, pia kwa sababu nimeshaingiza watu, ni of course nilishirikisha kwenye media kutokana na mimi kwanza ni kioo cha jamii na mimi naelimisha, kwa sababu mimi nikiwa wazi inamaanisha nitawasaidia wengi sana, na ndio maana mpaka nimefika situation ya mama niliweza tu kuweka wazi kwamba jamani, nilivyozidiwa nilihitaji mtu wa counseling, watu walinishauri wengi, simu ziliingia nyingi, lakini mwisho wa siku nikamfuata mama nikaongea naye. Kwa hiyo nilihitaji mtu mzima, najua sana nahitaji mtu mzima, kwa sababu mpaka mtu unafikia stage hiyo ni kwamba labda nishaongea na mama, wazazi wangu, wazazi wake, yani nishapitia situation nyingi ambazo siwezi kuziweka wazi, kwa sababu sio kila kitu lazima niweke wazi. Mimi nimeweka kwa ajili ya kuelimisha tu kwamba jamani, napitia situation hii na nimezidiwa, kwa sababu sisi pia tunazidiwa. Kwa hiyo siwezi kuelezea kwamba tupo au hatupo. Naomba tu likae tu hivyo, vitu vinavyozidi kwenda basi watu watajua tu kwamba kuna.
Sasa uone kama bado unatuacha kwenye dilema, hatuelewi uko upande upi?
Jimbo liko wazi au?
Jimbo liko wazi, watu wanaruhusiwa kugombea ama
Nadhani kitu kikifikia muda wake, nadhani kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu sisi maisha yetu huwa hayafichiki sana. Si unaona hata mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu sana wazi, lakini imefika muda watu wanajua, saa nyingine inakuwa hivi, inakuwa, umenielewa? Kwa hiyo tuone tu tutafikia, mimi siwezi nani.
Yakaendelea mengi huko mtandaoni, haswa tukamwona naye Ray naye akaja kuna caption fulani akaandika kuhusiana na haya mambo ya kuchitiwa. Yaani watu wakalenga, je, ni attention mmekatengeneza hii kwa ajili ya hii tamthilia ama kuna mengine yanaendelea ndani ya maisha yenu wewe na Ray ambaye ni baba mtoto wako?
Caption gani labda? Sababu yeye ana caption nyingi.
Ambaye aliandika Ray alisema, jifunze kumfanya mpenzi wako ajichunge mwenyewe. Ukitaka kumfuatilia kila hatua yake, basi lazima afanye mambo yake kwa usiri na lazima akusaliti. Hii ikiwa ni baada ya wewe kupost ile ya kwanza kama umevurugwa hivi, kama unalialia hivi.
Na nitajitahidi kujibu kwa sababu maswala yanakuwa ni ya Ray, lakini nitajitahidi kidogo kuisummarize. Nadhani mimi kama mnavyojua siwekagi vitu vyangu wazi, ni kitu ambacho nadhani sina uhakika nacho, hata yeye kimempa shock kwamba kutegemea kwamba siku naweza nikafanya kitu kama hicho au nikaweka kitu changu wazi. Kwa hiyo mimi as binadamu sasa hapo najiondoa Chuchu Hansy, nilihisi kama pia amenijibu kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa bado hatujapata, sijaongea na mama. Kwa hiyo mimi binafsi nilielewa hivyo. Sasa sijui nyinyi wenzangu mtaelewa vipi. Kwa hiyo tuichukulie kama tutakavyoelewa, kama alijiwekea tu mwenyewe kutokana na series yake sawa, kama alinijibu mimi basi pia kwa Allah nashukuru.
Na kama alikujibu, kwani kuna mazingira hayo yaliwahi kutokea kwenu nyinyi?
Ngoja niongezee kitu hapo.
Haya.
Mama Chuchu.
Mimi baada ya kuzungumza na Chuchu akajisikia vizuri alipokuja nyumbani jana.
Huyu anatafuta nini hapa?
Swali hilo lako wewe, ndio maana nikasema ngoja nije niongezee. Alinipigia Sudi Shilawadu akaniambia kama Chuchu ana wivu sana. Na binadamu kuwa na wivu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida. Sisi katika dini yetu tunasema mwanamke au mwanamume asiokuwa na wivu hata thawabu anakuwa hapati. Haiwezekani kwa mumeo usimuonee wivu au mkeo usimuonee, hicho kitu hakiwezekani. Labda hilo liwe karatasi. Kwa hiyo labda sijui, lakini mwanangu maana wanasema msema peke ni mshindi. Sasa sijui kama ana wivu wa kupindukia, maana kuna ule wivu wa kupindukia unakuwa karaha. Lakini kuna wivu wa kikawaida, lakini wanaume wengine hawapendi, anataka afanye mambo yake. Ukiona wivu anahisi kama labda unambanabana. Sasa sijui ni kipi, lakini aliniambia kama Chuchu ana wivu. Nikamwambia kuwa na wivu ni kitu cha kawaida. Sema labda sijui anataka kuolewa mke wa pili, hataki, sijui Ray anataka kuwa mke wa pili. Kwa nahisi hilo swali lako limeingia huko kwenye mambo ya wivu.
Anaonekana bibi ana wivu kwa Ray. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida.
Na aliwahi kukufuata labda kukueleza kama alishawahi kukufumania au aliwahi kuhisi Ray anamcheat maybe?
Sasa mambo mengine tu haya tusizungumze hapa. Maana mimi naye tumezungumza mambo mengi.
Yakiwemo hayo.
Na tumeweka na saa mambo mengi. Kuna vitu vingine sio vitu vya kuzungumza kwenye hadhara za watu.
Okay, so
Ukishaambua mtu mzima kaingia katikati ujue kuna mambo.
Lakini hilo swala la wivu umesema limetoka kwa Suma, ndio alokuambia kwamba Chuchu ana wivu. Wewe ulivyozungumza naye na ulionaje? Kweli ana huo wivu au?
Tulivyozungumza lazima awe na wivu. Kuna mtu asikuwa na wivu na mpenzi kama mtu alompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kwa nini? Wewe ni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa wewe. Wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa unafikiri meno yake kutafuna meno? Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi.
Kuna moja
Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua. Kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume wenyewe mna tabia mbaya, nyinyi mnazidi kuchochea, mnatia moto, manake sio anataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa au mnataka nini, hata sielewi. Mwanangu sielewi unataka nini mwanangu?
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake, na labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo ulimtafuta Ray au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafute Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi. Nadhani na mambo yatakwisha, na mimi kwa moyo wangu ulivyo na tulivyoondokea na haya mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake.
Labda jamani. Jamani.